Wakazi wa eneo bunge la Kiharu wanawataka walinda usalama kumkamata mwanamume mmoja ambaye anadaiwa kuwavamia wakazi katika muda wa miezi 3 sasa. Kulingana na wakazi, mwanamume huyo anapotekeleza uvamizi huo hutishia kuiteketeza moto nyumba ya muathiriwa iwapo hatapeana pesa au kitu chochote chenye thamani. Zainab Mohamed na maelezo zaidi.
Masi Muthoni, mmoja wa waathiriwa wa tukio la uvamizi, anasema kuwa mwanaume huyo alimvamia takriban wiki moja iliyopita na kumpokonya hela pamoja na simu yake.
Alikuwa na petro akanimwagia kwa macho. Then wakati niliona amemwaga petro kwa kitanda akisema atashoma, nikaona ni afadhali nimpatie hizo pesa nilikuwa nimeweka za kujenga show yangu.
Licha ya kumpa kila alicho nacho, mwanaume huyo hakuridhika na kumshambulia Masi pamoja na mwanawe kwa shoka na kumjeruhi vibaya.
Ya kusema kweli hatulali. Hatulali hata kidogo. Ukisikia tu kasauti kidogo nje, ai, tunastuka wote, tunakaa hapa nje. Ai, tunakaa kwa kiti, kila mtu anaamka kwa kitanda, tunakaa kwa kiti kwa uoga wa huyo mtu.
Anthony Wambugu vilevile ni mwathiriwa wa visa hivyo vya wizi wa mabavu. Kulingana naye, kisa cha uvamizi nyumbani kwake kilimpelekea kuhama kutokana na hofu ya tukio hilo kutokea tena.
Kwanza kurudi hapa iko mbali sana na mimi. Sifikiri kama nitarudi hivi karibuni mpaka kukuwe na peace na watu wangu wakuwe hiyo trauma imewatoka. Second, ile hasara mtu ameenda ni kubwa sana, hata bila kuhesabu zile vitu mtu amenunua na kuhama na nini, ameniharibia bidii yangu ya miaka kama 5.
Ambao wamemuona jambazi huyo wanasema kuwa ni mrefu mithili ya mlingoti na ni mwenye miraba minne. Kufikia sasa hakuna taarifa ya kutosha kumhusu, ila polisi wamewataka wakaazi kuripoti chochote wanachofahamu katika kituo cha polisi cha eneo hilo. Zainab Mohamed, TV47.